Kwanza hizi huduma hizi, ukiwa na kahuduma kadogo, hamna hata watu wanakupiga vita, hamna hata vikao, hamna mtu anakuendea live kwenye ma Facebook huko. Subiri hiyo huduma iongezeke. Ukiwa na kaofisi kadogo, kauze nyanya hapo uone kama kuna kikao cha kukujadili. Time ambayo biashara itaongezeka, wanaona una frame ya kwanza Kariakoo, una nyingine sijui Msasani, nyingine sijui ni wapi, sijui ni wapi. Unasikia vikao vimeanza kukujadili, vikao vimeanza kukuzungumzia. Kwa nini? Kwa sababu wanaona progress. Yani tunaishi kwenye dunia ambayo inaamini vitu vyote vikubwa ni vya kipepo, huduma zote kubwa ni za kichawi, huduma zote kubwa ni za kifrimason. Kama hujui historia za watu, zip your mouth. Siku nyingine nilikuwa nimekaa na mtumishi wa Mungu Mwamposa tunazungumza. Mwamposa nimefanya naye huduma hiyo miaka hiyo, hana hicho kijiji unakiona hapa. Moshi pale, wanaopajua Moshi, kuna hoteli moja inaitwa Nyumbani Hotel. Nyuma ya Nyumbani Hotel kuna kaukumbi pale. Mtumishi wa Mungu alikuwa anapambana pale na gospel, watu wachache, na hapo amehamia baada ya kutoka Uswahilini, ndio amehamia pale. Naenda kule kupiga masongi yangu, kwa kawaida hamna mtu anamuongelea. Leo mtu wa Mungu anapiga kijiji kinakaa pale, kila live ya wanaojuaga kuwasema watumishi wa Mungu hawezi kuacha hilo jina lake kumsema. Nini unajiuliza? Wivu tu. Paulo anasema iwe ni kwa hila au kwa uzuri, kama injili inahubiriwa mimi nafurahi. Anasema Paulo, kama injili inahubiriwa yeye anafurahi. Leo wote wanaoinuka kusema yule ni Freemason, huyu ni Freemason, nani anamnyoshaga kidole mtumishi wa Mungu amwambie ni Freemason akiwa na washirika watano? Haleluya! Hamna mtu atathubutu kufanya hivyo. Hapa leo tuko kwenye ibada, huyu Mathayo ainuke akaanze huduma, huyu huduma iwe na watu 6 7, kuna mtu ataongelea? Apige kijiji cha watu 15,000. Unasikia sasa sisi tulioabudu naye hapa, kitu gani huyo? Ashalala sana church, tunamjua, hamna kitu, haiwezi. Yani Mungu hawezi kufanya yeye kitu kitokee. Yeye.